Tuko kwenye Majilio ya Ufalme wa Mungu Duniani na Viashiria Vyake, na tumeshasogea hili somo kwa hatua ndefu kidogo, na sasa tuko kwenye kipengele cha neema ya Mungu na ufalme. Neema ya Mungu na ufalme, neema ya Mungu na ufalme, namna neema ya Mungu inavyoweza kuachilia viwango vya ufalme wa Mungu. Neema ya Mungu na ufalme wa Mungu viko pamoja. Neema ya Mungu na ufalme wa Mungu viko pamoja. Utaenda kwa umbali gani katika ufalme wa Mungu inategemeana na umevikwa neema ya kiwango gani. Katika ufalme wa Mungu huwezi kwenda zaidi ya neema ulionayo. Wakati ufalme wa Mungu unataka kuinua mtu duniani, hutuma neema kabla ya kiwango cha huyo mtu kuinuka. Na kiwango kile kilichopo cha neema kinaamua huyu mtu atainuka kwa kiasi gani. Na kila mtu katika ufalme wa Mungu hufanana na kiwango cha neema aliyonayo. Msalimie jirani yako mwambie, huwezi zidi neema uliyopewa. Kama kuna kitu huwezi kukizidi, huwezi zidi neema uliyopewa na Mungu. Neema uliyopewa na Mungu ndio inayokupa viwango tunavyoviona kwa macho. Muonekano wako kimaisha, muonekano wako kiuchumi, muonekano wako kihuduma, muonekano wako, eleza chochote kile, muonekano wako inatafsiri neema ulionayo. Haleluya.
Amen.
Okay, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:10. Muonekano wa mtu wa nje hutafsiri neema yake. Muonekano wa mtu nje, muonekano wa mtu kihuduma, muonekano wa mtu kiuchumi, muonekano wa mtu katika jambo lolote, ule muonekano ndio unatafsiri neema iliyoko ndani yake. Neema sio kitu kinaonekana, lakini kinaachilia kwenye maisha ya mtu kitu kinachoonekana. Sasa ule muonekano unaomuona nao mtu ni neema iliyojificha ndani yake. Ni neema iliyojificha ndani yake. Biblia inasema, tunaweza kumwambia huwezi kuwa zaidi ya ile neema ulionayo. Ukiokoka unakuwa chombo cha neema ya Mungu duniani, mahali pa Mungu kuwekeza neema yake. Na Mungu akiwekeza ile neema, kazi ya neema ni kufanya vile Mungu anavyokuwazia, vile Mungu alivyotaka uwe. Na Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Sema, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Yeah. Kwa hiyo kila mtu yupo alivyo kwa sababu ya neema. Na kama kila mtu yupo alivyo kwa sababu ya neema ya Mungu, basi neema iliyoko ndani yake ikikua, vile alivyo na yenyewe itakuwa. Neema ya Mungu ikipungua, alivyo atapungua. Kama kuna kitu usipoteze huku duniani, wewe poteza milioni za pesa, poteza madini, lakini usipoteze neema. Mwandishi kwenye kitabu cha Mithali 22 mstari wa kwanza, usipoteze neema. Mtu Akipoteza hela anaweza akalia, yaani ghafla ulikuwa na pesa milioni 10 kwenye nani, alafu akaja yule mwewe anuaye akanyakua. Unaweza ukapiga ukunga, lakini ni wachache hupiga ukunga wakipoteza neema. Aliyepoteza milioni 10 na aliyepoteza neema, aliyepoteza neema amepoteza kitu kikubwa kuliko milioni 10. Milioni 10 haiwezi kukupa neema, lakini neema inaweza ikaleta milioni 10. Naongea na mtu mwenye neema ya Mungu aliyoko ndani. Mzalie mwenzako mwambie ivalue neema. Mwambie neema kwako ni kitu cha thamani kuliko kitu kingine unachoweza kuona cha thamani. Anasema Mithali 22:1, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Na neema kuliko fedha na nini na dhahabu. Hivi unafahamu dhahabu? Letewe tu kilo 5 za dhahabu, alafu chagua neema na dhahabu. Hakuna mtu ataenda kwenye neema. Kila mmoja atakuja dhahabu. Lakini Biblia inasema cha thamani sana kwa mtu sio kile alivyonacho, ni ile neema aliyonayo. Kwa sababu ulivyonavyo vikipotea, neema ulionayo itazalisha. Lakini neema ikipotea, vile ulivyonavyo haviwezi kuzalisha neema. Ndio maana Ayubu alipoteza kila kitu, alirudi mara mbili kuliko mwanzo. Kuliko umwibie mtu neema, mwibie kila kitu alichonacho. Kwa sababu baada ya muda kila kitu kitarudi. Haleluya. Okay, kwa sababu ya muda, wiki hii nafikiri tutaomba sana. Leo tutaongeongea, lakini wiki hii tutaomba sana sana. Na kuna watu wengine watatulazimisha kurudi nyuma kidogo, maana kule rohoni kuna watu wengine bado njia zao hazijanyooka kiasi cha kuruhusu neema ya Mungu kupita. Naongea na mtu mmoja. Kuna watu ambao bado njia zao hazijaruhusu neema tulionayo tunayotaka kuiomba kupita. Kwa hiyo watatulazimisha turudi nyuma, tuombe kwanza tena kwa ajili ya njia, ndipo tuombe neema. Haleluya. Ndipo tuombe neema. Ili neema ya Mungu ikupeleke vile sasa Mungu anavyotaka mwaka huu uende. Huu ni mwaka uliofichwa siri sana kwa ajili ya wana wa Mungu. Ni kama Mungu anataka kuwachekesha watoto wake, anataka kuwachekesha. Najua siwahubiria sana, ni mwaka wa kufuta machozi na vichekesho. Ni mwaka wa Mungu watoto wake wacheke, hasa wale wanaotembea na Mungu katika roho na kweli. Ni mwaka wa furaha ya Mungu kwa ajili ya watoto wake. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Na kuna neema Mungu anaendelea kuiachilia ili kutofautisha kati ya wale wanaompendeza na wale wasiompendeza. Kama kuna mwaka, angalia hatua zako zisijikwae. Mwaka huu angalia hatua zako zisijikwae, kwa sababu ukijikwaa utapita pagumu sana, lakini ukitembea vizuri, neema ya Mungu itakuwa juu yako. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja. Tuko kwenye kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro, kukulia neema, kukua kwa neema unavyoachilia viwango vya mtu kutawala katika maeneo mengine. Kukua kwa neema ya Mungu ndani yako kunaachilia kukua kwenye maeneo mengine ya kimungu, na inakupanulia mipaka ya wewe kumiliki, kutawala na kumiliki. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3:18, Anasema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Lakini kuweni katika neema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Mungu wetu, kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima kanisa likuwe katika haya maeneo mawili. Ili kanisa liende mbali sana na Bwana, haya maeneo mawili ni ya muhimu sana kwa kanisa kusogea. Lazima kanisa lisogee kiufahamu, lazima kanisa lisogee kineema.
Amen.
Neema na ufahamu alionao mtu vinaenda pamoja, kwa sababu neema kubwa inahitaji ufahamu mkubwa kwa ajili ya kusababisha jambo kubwa kutokea. Haleluya!
Amen.
Jambo kubwa Mungu hufanya, ufahamu ni mlango wa hilo jambo kupitishiwa. Mungu hapitishi kitu kikubwa kwenye kamlango kadogo, anapitisha jambo kubwa kwenye mlango mkubwa.
Amen.
Ufahamu kama mojawapo ya malango ya kiroho, lazima ufahamu uwe mkubwa, ndipo vitu vikubwa vipite.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo neema kubwa ili ifanye kazi, hudai ufahamu mkubwa pia.
Amen.
Haitakiwi neema izidi ufahamu. Heri ufahamu uwe mkubwa kuliko neema. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunaangalia juu ya mambo yanayosaidia neema kukua kwa ajili ya muda. Tumeona maombi kama mojawapo ya eneo muhimu sana katika kukuza neema, na kwamba maadili ni ufalme wa Mungu, huwezi tenganisha ufalme wa Mungu na maombi. Kitu cha pili tukaona shukurani na kukua kwa neema, kwamba mtu anaposhukuru, shukurani inaachilia kitu cha kiroho kwa yule mtu aliyeshukuru. Bwana wetu Yesu Kristo. Ukishukuru kuna kitu kinaachiliwa. Kushukuru kunasababisha moyo wa Mungu uachilie kitu kingine ambacho labda usingekipewa kama usingeshukuru. Lakini jambo la tatu ambalo tuliliangalia jana ni neema na utoaji wa sadaka. Ni neema na utoaji wa sadaka. Naomba tusome hapo kidogo, japo sitapaongelea. Lakini moja ya jambo linalokuza neema ya Mungu na hasa kwenye eneo la uchumi, moja wapo ni utoaji. Unapotoa, Mungu haleti hela, Mungu analeta neema. Ukisema Mungu, napanda mbegu ya pesa ili nipate kiwanja, Mungu anaweza asilete kiwanja akakupa pesa za kununua kiwanja. Kwa hiyo akafungua mlango upate pesa ya kuunganisha na fursa ya kupata pesa. Anaweza kukuletea kiwanja kama kiwanja, na anaweza akakupa neema ya kupata pesa za kununua kiwanja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Lakini inasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Angalia neno hawa waliotoa kwa ukarimu na kwa moyo wa ukunjufu, anasema Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Angalia neema kile kinachofanya, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna. Kwa hiyo kazi ya neema ni kuleta riziki, na neema ikiwa nyingi inaleta riziki za kila namna, kila namna. Maanake hakuna riziki ya namna moja, kuna riziki za namna nyingi.
Lakini zote zimefungashwa kwenye kitu kinachoitwa neema ya Mungu. Mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa masikini, haki yake yakaa milele. Na yeye awapaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atawaongezea mazao ya haki, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi hizo. Ile riziki inakuwa mpaka inafika mahali inakuwa utajiri. Lakini angalia kile kinachoshikilia ni neema ambayo inaachiliwa kwa sababu ya kile ambacho mtu amefanya mbele za Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kupenya kiuchumi unahitaji neema ya Mungu. Kupenya kiuchumi sio swala la bidii tu mtu alionayo. Kuna watu wanawahi kuamka, kuna watu wanachelewa kulala, lakini bado hawajapenya. Sikiza nikwambie, anayempa mtu kufanikiwa ni Mungu. Fanikio la mtu ni swala la ulimwengu wa roho kabla ya ulimwengu wa mwili. Haleluya. Msalimie jirani yako mwambie, anayeamua mtu kufanikiwa ni Mungu mwenyewe. Naomba nikusomee mstari wa kitabu cha Samueli kabla tujaenda kwenye kipengele cha leo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 6. Hakuna mtu anayekuwa tajiri kwa nguvu zake. Anayeinua na kutajirisha ni Mungu mwenyewe. Na Mungu akitaka mtu awe tajiri, anacholeta ni neema ya utajiri. Utajiri ni neema kabla haijawa vitu. Kwa hiyo kuna watu ni matajiri hata kabla hawajashika vile vitu ambavyo wanaenda kwenda kuvimiliki, kwa sababu ya neema iliyoko juu yao, neema iliyoko ndani yao. Biblia inasema Bwana huinua, naye Bwana huua, naye hufanya kuwa hai. Hushusha hata kuzimu, huleta tena huleta juu. Mstari wa 7. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Nataka uone Mungu anaweza akafanya mtu akawa tajiri, na Mungu hapo hapo anaweza akafanya mtu akawa fukara. Salimia mwenzako mwambie, sio kila ufukara ni pepo. Na ndio maana kabla hujaanza kung'ang'ana na pepo, tafuta kwanza ufukara umetokea wapi. Haleluya. Unaweza ukapambana na pepo na pepo akakwambia kwa kweli hiyo hainihusu. Na unapigana kweli, unapigana kweli. Anasema unanipigia nini? Hiyo hainihusu. Nenda kwa Mungu wako. Yeye hutajirisha, lakini pia anafukarisha. Na nataka kuona hilo neno, Mungu ndiye anayetajirisha mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Okay. Wacha tuingie kwenye kipengele cha leo. Neema ya Mungu na unyenyekevu. Nataka niongelee neema ya Mungu na unyenyekevu wako. Moja ya jambo ambalo ni la muhimu sana kwa mtu yeyote anayetembea na Mungu ni unyenyekevu. Huwezi tembea na Mungu zaidi ya unyenyekevu ulionao. Na shetani akitaka kugombanisha na Mungu ataondoa unyenyekevu. Na tutaenda kuangalia ni neema gani Mungu anampa mnyenyekevu.
Unyenyekevu ni hitaji la moyo wa Mungu kwa mtu yeyote yule anayetaka kutembea naye. Haleluya. Kilicholeta hasara yote unayoiona duniani na mbinguni, kilichomfanya mpaka Mungu akaingia zoezi la kutengeneza jehanamu ambayo alikuwa hajawahi kuanza kutengeneza, ni kwa sababu ya kiumbe mmoja aliyepoteza unyenyekevu. Shida yote duniani na iliyoko na itakayoendelea kuwepo imesababishwa na jambo moja kubwa, kiumbe mmoja aliyepoteza unyenyekevu. Na baada ya huyo kiumbe kupoteza unyenyekevu, na ikatokea shida kubwa sana mbinguni, na hiyo shida imekuja kuwa kubwa sana duniani, Mungu akaweka unyenyekevu kama sehemu mojawapo ya muhimu sana kwa kila kiumbe chake. Bwana Yesu asifiwe. Kilichopindua moyo wa Lucifer mbinguni, Lucifer alikuwa malaika, tena anaitwa mwana wa asubuhi, malaika wa alfajiri, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Alipewa heshima kubwa sana mbinguni, na ndio maana alikuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi. Mmoja kwa sababu ya vipawa alivyokuwa navyo, lakini kwa sababu ya nafasi ya cheo alichokuwa nacho. Kumbuka kule mbinguni malaika kuna malaika ambao ni malaika wakuu, wanaitwa malaika wakuu wasimamizi, na kila sekta ina malaika mkuu. Haleluya! Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu, ina wizara zake kule ndani, na hizo wizara wamepewa malaika wasimamizi. Wizara ya ulinzi anasimamia Mikaeli, wizara ya habari anasimamia Gabriel, wizara ya sifa alikuwa ni Nyaka Japan. Na kwa sababu ya unyeti wa hiyo wizara, ilibidi aumbiwe muziki ndani kwa ndani, akawa mzuri kuliko malaika wengine wote. Elewa, Mungu mmoja ya kitu Mungu anapenda ni sifa, na huwezi kutunza uwepo wa Mungu zaidi ya kiwango cha kutunza sifa zake. Alipoona huyu ndiye anayekwenda kumiliki sifa, alimpamba kwa mapambo, akamwekea vitu ambavyo wengine hawakuwekewa. Wakina Mike ndio wamepewa misuli ya kupigana, huyu aliwekewa vitu vinavyoambatana na sifa. Alisimama na kufanya hivi vitu vinavyokuwa ndani. Sasa malaika mbinguni wakawa wanamshangaa Mungu, katika malaika wote Lucifer umempendelea, umempamba. Unajua katika mahali ile malaika kumshangaa mbinguni alivyotengenezwa, namna alivyowekwa na Mungu, ile hali ikatengeneza kidogo kidogo kimoyo chake, kidogo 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 kidogo. Kiburi, mwambie mwenye kiburi hajui kwamba ana kiburi, na kiburi sio kufanya, unyenyekevu sio kufanya hivi. Hivi naongea na mtu. Zile sifa kidogo kidogo zikawa zinaiba moyo wake kwa Mungu kidogo kidogo. Baada ya muda moyo wake wote ukaibiwa. Akaamua kuasi sasa. Akaanza kampeni kule mbinguni. Anaanza sasa kutengeneza kikundi chake ambacho kitakuwa kinamwangalia yeye, sio Mungu tena. Lakini Mungu ni mvumilivu jamani. Kama kuna mvumilivu ni Mungu. Fikiria uasi wako unafanyika, Mungu yuko hapo anawaambia. Mwenye ndio sio Mungu alipigana. Ni malaika walikera. Mungu yuko hapa anamuona na sasa katika alikuwa anamuona. Na tumeona malaika anakwenda kubishana sana pembeni. Na bado anaendelea kuimba. Baba alipogeuka kabisa na akafanya kampeni mpaka akapata theluthi ya malaika. Mimi nikwambia huwezi fanya kampeni ya siku moja ukapata theluthi. Na siku hiyo jamaa alikaa sana kwenye Huo uasi kwa muda mrefu, na Mungu akamnyamazia tu. Ukiona Mungu anakunyamazia, sio kwamba hajui uovu wako. Ukiona Mungu anakunyamazia, sio kwamba hajui njia zako, sio kwamba hajui huo moyo wako umekaa. Mpaka ilipofika mahali ikawa uwesi kule mbinguni. Malaika akasema, no, hii imekuwa too much. Mungu, wewe umetulia, sisi tutapigania ufalme huu, tutapigana. Mungu apigane na viumbe vyake, yeye ndiye ameumba vyote. Hata mpaka leo Mungu hana ugomvi na shetani. Angekuwa na ugomvi naye asingeenda kutushtaki. Utashtaki mahala kwa usikilizwe. Kwani hujaona kikao cha yeye na Mungu kwa ajili ya Ayubu? Kwani kuna ugomvi pale? Mpaka anakuja na kuja wewe sio utambariki wewe. Nasema na. Nasema basi kabisa sasa bali. Nasema mimi sikuzai baraka za Mungu. Ni mazungumzo, hamna ugomvi. Bwana asifiwe. Na ndio maana usipompiga shetani. Bali unasema Mungu anajua. Mungu anajua. Mtandike sawa na tandika ndio Mungu anajua. Lakini ukisema Mungu anajua unaacha shetani yuko hapo. Ataendelea hapo miaka yote na Mungu yuko hapo. Haleluya. Okay. Kwa ajili ya muda naomba ufungue kitabu kile cha Yakobo. Muda umeshaisha. Sikia sana kwa hapa kwa hapo kwa jamaa waje tusomee. Lakini moja ya jaribu kubwa sana mtu anaweza kukutana nalo ni uzuri wa aina yoyote utakaopewa na Mungu. Iwe ni uzuri wa kihuduma, wa kiuchumi, wa sura. Ukishakuwa tu mzuri, jaribu liko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anasema kwenye sura ya 4 mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikwazao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Angalia neema izidio inaleta na nini? Mungu hutujalia neema izidio. Moja ya kitu kinacholeta neema ni nini? Unyenyekevu. Huwapinga wenye kiburi, ila huwapa wanyenyekevu neema. Nataka uone ni neema inayoambatana na unyenyekevu wa mtu. Kama unahitaji kukua katika neema, kama unahitaji neema iliyoko ndani yako izidi siku baada ya siku, jifunze kuwa mnyenyekevu. Ukiutupa unyenyekevu, umeitupa na neema pia. Neema ni kama jongoo aliyekaa kwenye mti. Ukitupa mti na jongoo ameenda. Kwa hiyo ukitupa unyenyekevu na neema imeenda, kwa sababu tumeshikamana kama vile jongoo na mti. Ili uweze kutunza neema ya Mungu, tunza unyenyekevu mbele za Mungu. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Mika, kitabu kile cha Mika. Unyenyekevu ni moja ya jambo la muhimu sana kwa mtu yeyote pamoja na Mungu. Kama kuna kitu Mungu hawezi kuvumilia, mojawapo ni kiburi. Na kiburi huyo Mungu hamtumaki shetani, anakujaga mwenyewe. Kitabu kile cha Mika sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inasema, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, Na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Anasema Mungu amekuonyesha nini? Yaliyo mema. Mwanadamu, Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Kwa hiyo ukiona Mungu anakuonyesha mema yake, ukiona Mungu anakutendea mema, anataka kukuza unyenyekevu wako. Mema ya Mungu sio ili akupe kiburi, ni ili ya kunyenyekeshe. Ni kuona kwamba Mungu, sikustahili kuwa na haya, sikustahili kuwa hivi. Kwa hiyo wakati Mungu anapokutendea mema, anataka aone ukishuka kwa unyenyekevu mkubwa mbele zake. Sasa wengi sana kinyume chake, wakitendewa mema sana ndio wanaanza kuinuka sana mioyo yao. Mungu anamwambia Isa, nimekuonyesha yaliyo mema. Nami nahitaji nini kwako? Nahitaji mambo matatu. Nahitaji kutenda haki, nahitaji kupenda rehema, nahitaji kwenda kwa unyenyekevu, kwenda kwa unyenyekevu pamoja. Hivi naongea na mtu mmoja. Wewe ni sana. Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na nani? Na Mungu wako. Maana yake mnatembea. Mungu yuko hapa na wewe uko hapa, mnatembea. Mungu anasema ili tutembee pamoja, nataka unyenyekevu. Please, unyenyekevu. Kwa hiyo ukianza safari na Mungu, cha kwanza Mungu anachodai unyenyekevu. Wenye viburi hawafikagi mbali na Mungu. Mungu anawaacha njiani. Huwezi kwenda umbali mrefu na Mungu katika eneo lolote ambalo Mungu anataka kutembea na wewe ukishapoteza unyenyekevu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Ngoja niongelee kidogo neema ambazo Mungu anaachilia kwa wanyenyekevu. Neema ambazo Mungu anaachilia kwa wanyenyekevu. Okay. Unyenyekevu na mafanikio ya kimwili. Unyenyekevu na mafanikio ya kimwili. Kuna mtu mmoja wa kanisa hili, tena napoongea sasa hivi yupo. Mungu akaniambia hivi, huyu siwezi kumbariki. Nilitaka kumbariki sana, lakini nimeusoma moyo wake, kiburi chake nimefunga njia zake. Na ukimwangalia kwa namna ya kawaida unaweza ukafikiri ni mnyenyekevu, lakini Mungu anajua. Unajua kuna saa Mungu anajua, ngoja nikuletee watu wako. Angalia. Angalia. Ndio maana nakwambia mtu mwenye kiburi hajui kwamba ana kiburi. Na huyu mtu Mungu anataka kumwamini sana kwa kiburi. Mungu akaadjust kwa ajili ya moyo wake. Na akaniambia nikimbariki akiwa na wewe atakuletea shida kwenye wewe. Hicho kitu kinanisumbua mpaka kesho. Hivi naongea na mtu mmoja. Nataka niongelee juu ya unyenyekevu na baraka za kiuchumi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kuna vitu vingine, mwambie vimepaki tu vinasubiri moyo wako utengenezeke. Kuna watu utajiri ambao Mungu amewaandalia ni mkubwa, ambao Mungu akiufunua wanadamu wanaweza kushangaa, lakini Mungu habariki moyo mbovu. Mungu habariki moyo mbovu.
Abariki. Ukitaka kujua moyo wa mtu ukoje, ni saa naenda juu sana. Kila mtu ni mnyenyekevu akiwa chini. Wahubiri wote ni wanyenyekevu tukiwa huku chini. Sasa tunapanda panda tunanyenyekea kweli. Subiri utumike kule juu. Dunia inakujua. Hapo ndo tutajua wewe ni nani na sio nani. Subiri huko juu Arusha wote najua ndio utajiri wa Arusha. Alafu tukuone bado unaweza ukalia na kamasi kala mbele za Bwana. Hivi naongea na mtu alioko hapa leo. Haleluya. Mithali 22 mstari wa 4. Unapokuwa mnyenyekevu, Mungu anakuamini kiuchumi. Msalimie mwenzangu mwambie, ukiwa mnyenyekevu, Mungu anakuamini kiuchumi. Haleluya. Jamani, niko na mtu mmoja. Mungu anatupenda, anataka kutubariki. Lakini pia Mungu hataki kutupoteza. Mithali 22 mstari wa 4 anasema hivi: thawabu ya unyenyekevu. Thawabu. Kulikuwa tulipokuwa tukijifunza habari za njia, thawabu ni nini? Nimeshasahau, sasa. Haleluya. Sisema ni mwaka wa thawabu. Si ndio hiyo niliongea? Nikasema thawabu ni nini? Kumbe ningetoa mtihani wangekamatwa wengi sana. Okay. Anasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Angalia, ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Mambo matatu. Thawabu ya wanyenyekevu ni utajiri, heshima na uzima. Kwenye uzima kuna vitu vingi sana huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sema thawabu ya wanyenyekevu. Kwa hiyo kila mnyenyekevu ana thawabu yake kutoka kwa Mungu, ana thawabu yake. Nilikwambia thawabu ni malipo apewayo mtu. Haya, malizia basi. Wala simalizie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema thawabu ya wanyenyekevu ni nini? Ni utajiri na nini? Na heshima. Kwa heshima hatutafuti, heshima tunapewa. Heshima ya kutafuta sio heshima. Heshima ya kulazimishia sio heshima. Nakwambia heshima. Wewe kuna vitu ukifanya Mungu anakuvika heshima. Hivi naongea na mtu mmoja nafikiri. Anayeleta heshima ni Mungu. Naongea na mtu mmoja leo hapa. Msalimie mwenzako mwambie heshima haitafutwi. Heshima unapewa. Ngoja tusome kitabu kile cha Hesabu 27. Heshima. Yaani siwezi simama hapa na mwambie nyie niheshimuni kanisa, nyie niheshimuni. Mungu aliyekuleta karibu na mimi anajua namna ya kufanya mpaka uheshimu kama unataka kuheshimu. Sina haja ya kupiga kelele kwamba jamani heshimu. Heshima inatoka kwa Mungu. Sema heshima inatoka juu. Na heshima ya juu ni permanent. Heshima ya dunia ni ya kitambo tu.
Tunaweza tukakupa heshima wakati tunakuita mstahiki meya, wakati tunakuita mheshimiwa diwani, wakati tunakuita mheshimiwa mbunge, lakini ukiacha mbunge neno mheshimiwa linahama. Lakini heshima Mungu amekutunuku hiyo, hakuna wa kukuondolea, hakuna wa kukuondolea. Sema heshima kutoka kwa Bwana. Sema heshima kutoka kwa Bwana. Heshima ni vazi ambapo Mungu anamvika mtu, na lile vazi ukishalivaa linakutishia watu wanakuheshimu bila yaani ni wao tu. Mimi nikwambie, kuna msalimie mwenzako, mwambie Mungu amekuvika hilo vazi, mwambie mpaka nzi anakuheshimu, mpaka nzi anakuheshimu. Mwambie atatoa nguo yako kwa adabu.
Amen.
Haleluya. Okay, ngoja tusome hapa. Ngoja tusome. Hesabu 27 mstari wa 18 mpaka wa 20. Bwana akamwambia Musa, mtoe Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako. Hiyo heshima ilikuwa juu ya nani? Ya Musa. Maana yake Mungu alikuwa ameshaiweka juu ya Musa. Anasema utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Heshima ndio inayoachilia kutii. Kuna kutii kwa sababu ya kuheshimu na kuna kutii kwa sababu ya kuogopa. Wewe mwambie, watu wakikutii kwa sababu wanakuogopa, watakutii machoni pako. Mtu anayekutii kwa sababu anakuheshimu, uwepo usiwepo, atakutii. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Na ndio maana ukitaka watu waende vizuri, usiwatishie. Ukiwatishia watu wanakuwa na nidhamu ya uoga. Kwa hiyo wanakutii sauti, wanahitaji sauti, wanafunga mguu pale. Ukiondoka utaamini. Watakaa kwenye ile meza yako. Alafu wanachungulia meza. Huyu huyu. Wanafunga tena mguu. Alafu ndio unafikiri hawa wananiheshimu sana. Hawakuheshimu chochote. Lakini ile heshima unayopewa na Mungu, Mungu mwenyewe anakuweka kwenye mioyo ya hao watu. Hao watu wanajisikia kukuheshimu kutoka ndani. Naongea na mtu mmoja leo. Anamwambia Musa, naenda kukuondoa, nilishakupiga koti la heshima. Koti hilo lihamishie kwa Yoshua. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini wana wa manabii walikuwa wanamuona Elisha ni wa kawaida kabisa saa ile ya leo. Maana aliyekuwa na koti la heshima alikuwa ni Elia. Na Mungu alipomuondoa Elia, koti lile lilipodondoka kwa Elisha, wale manabii wenyewe walisema, aya, huyu ile iliyokuwa juu ya Elia yuko juu ya Elisha. Wenyewe wakaenda wakajitiisha. Akawa na chuo cha wana wa manabii. Wale waliokuwa wanamwambia roho, wewe bwana mdogo, unajua leo ndani anaondoka. Au baada ya kuona ile heshima ya kwao, wakajitiisha chini, akawa baba yao. Ninaongea na mtu mmoja. Ukitaka heshima, uwe mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu anakuvika utajiri, anakuvika heshima, anaachilia na uzima juu yako. Hautakufa kienyeji kienyeji. Hii naongea na mtu aliyoko mahali hapa.
Amina.
Msalimie jirani yako, mwambie wewe Mnyenyekevu wewe. Maana kuna mambo mengine Mungu ameshindwa kukuamini kwa sababu ya hapo moyo wako. Kuna aina ya vitu Mungu huachilia, sio tu kwa sababu mtu ameomba, ana moyo wa kuweza kuvibeba hivyo vitu na asipate shida. Sema thawabu ya wanyenyekevu. Sema thawabu ya wanyenyekevu ni utajiri na heshima. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa kadri unavyokuwa mnyenyekevu, Mungu ndivyo anavyoweka heshima yake juu yako. Kwa kadri unavyokuwa mnyenyekevu, ndivyo Mungu anavyofungua milango yako ya kufanikiwa mbele yako. Kwa kadri ya unyenyekevu. Elewa ni Biblia inaongea kwamba Mungu anawapa wanyenyekevu utajiri. Kwa hiyo ile neema inayokuja kwa ajili ya mnyenyekevu inakuja inatengeneza mazingira ya kufanikiwa kwako, inakuandalia mazingira ya kufanikiwa kwako. Leo tunaenda kumwambia Mungu, popote ulipoona kiburi kwangu, miaka ya nyuma ndo nimeokoka na miaka kadhaa nimeokoka. Sasa naambia mimi nimeokoka nikiwa mdogo, na Mungu akaanza kunitumia nikiwa mdogo, lakini akaweka upako mkubwa sana kwa mtoto na ikawa kidogo. Huo upako na unyenyekea mpaka kesho, na naamini utarudi. Haukuwa upako wa mchezo. Huo ni ndoa za mama tuli mtandao ulikuwepo huo wa matatizo. Mungu alinionya mara mbili kwa sababu ya wazi kabisa kama nakwambia, Mathayo, acha kiburi. Unajua Mungu huonya mara moja au mara mbili kama mtu hajali. Ukiona Mungu ameonya mara mbili, maana yake ya kwanza hukujali. Akaja akaonya mara ya pili, mara ya tatu akaonya. Nilikuwa juu juu, unajua juu ni kama alinichukua pale alipokuwa ameniweka, akanitupa kwenye vumbi, akaniambia kushushwa na Mungu mpaka huko uinuke ni safari ndefu sana. Yaani kama kuna kitu nimejifunza kwenye maisha yangu, Mungu asikushushe, kwa sababu mpaka aje akuamini akuinue. Wakati huo ni kakijana tu, kakijana, lakini Mungu aliweka neno kubwa kubwa. Ndio maana nakwambia mama wa kiburi ni mzuri. Yaani ukishaanza kujiona ni mzuri, ni mzuri kihuduma, ni mzuri, ni mzuri. Kuna kitu kinakuwa ndani yako polepole na ukijui. Ni mzuri kwa kuimba, ni mzuri kwa kuomba, ni mzuri kwa kuhubiri, ni mzuri wa sura, ni mzuri kielimu, ni mzuri. Yaani ukishaona hiyo, elewa kuna kombora liko ndani kwa ndani linakusuka, na siku litapolipua litakumaliza. Mungu wetu asifiwe. Nilishaonjaga hiyo hali na mpaka sasa testi yake imeijua. Namwambia Mungu, ukirudisha tu Mungu, nitakuwa huku mavumbini, sitakaa niinuke tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema unyenyekevu. Sema unyenyekevu, thawabu yake ni utajiri. Haleluya. Kitu kingine, unyenyekevu. Kitu kingine ambacho unyenyekevu unasaidia sana, hasa ndani ya kanisa, Ni kufanya kanisa lihudumiane kwa upendo. Penye unyenyekevu watu hubebana kwa upendo. Ukiona huwezi kuchukuliana na mwingine, una kiburi kwa siri. Sasa kumwambia jirani yako, mwambie ukiona huwezi kuchukuliana na mimi, shida sio udhaifu wangu, shida ni kiburi ulicho nacho. Haleluya. Kitabu hicho cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 na Galatia 5:13. Nataka nimalizie hapo ili tukaombe. Siku kanisa tutakapovikwa unyenyekevu na tukaanza kutembea na Bwana kwa unyenyekevu, tutaenda mbali kwa viwango vya ajabu sana. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Waraka wa Petro. Kuna watu Mungu ana amani zao pale mbinguni pake, anataka waamini, lakini inatakiwa sana tuendelee kulala mavumbini tukisihi Mungu atuingie unyenyekevu. Baada ya mimi kunisemesha akaniambia, sio rahisi ujue kiburi ulicho nacho. Huwa sijiamini hata siku moja. Kama kuna kitu sina kujiamini, nikifika kwa Mungu sijiamini hata siku moja. Nikagundua kwa nini Daudi alimwambia Mungu nichunguze, nikague. Usifike mahali ukajiamini, kila saa nenda kwa Mungu akukague. Siku moja nikamwambia Mungu, hebu nionyeshe kitu ambacho kiko kwangu. Unajua ni kitu ambacho wewe huwezi kiwaza kwamba Mungu anaweza akatenda nini. Kilikuwa ni kitu cha kawaida, unaona hiki. Wewe unaweza ukakipuuza, kumbe kina shida na Mungu. Kidogo tu, lakini kina shida na Mungu. Kuanzia hapo sijiamini. Msaidie wenzako, mwambie kujiamini kwako sana kunakufanya Mungu ushinde kutembea na Mungu. Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu ni nakuja kwako, wewe ndio kama kioo changu. Nimulike, angalia kila kitu kilicho kwangu.